Kauli hiyo imetolewa katika zoezi la utoaji wa misaada ya chakula kwa wafanyakazi hao lililofanywa na taasisi inayosimamia wafanyakazi wa majumbani na mahoteli CHODAWU. Akikabidhi chakula hicho, katibu mkuu wa taasisi ya CHODAWU Ali Salum Ali amesema misaada hiyo ina lengo la kuwasaidia watu wote waliopata majanga pamoja na kuipunguzia mzigo serikali katika kukabiliana na changamoto za ajira.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mara kwanza tulitumia kutoa pia chakula, lakini pia na vifaa kinga ambavyo ilikuwa ni sabuni pamoja na barakoa. Lakini kwa sababu mabadiliko kidogo yamejitokeza, hali ya ugonjwa huu sio mbaya sana, lakini bado wanachama wetu hawa bado hawajarudi makazini kulingana na hali haijakaa vizuri. Kwa hiyo tumeona tuchukue hatua nyingine ya pili kutoa msaada huu ili kuwasaidia. Lengo ni kuwasaidia wanachama wetu hasa wanaopata majanga, lakini pia kuisaidia serikali yetu kusaidia jamii iliyoko nyumbani ambayo kwa sasa haina ajira na haina uwezo wa kujikimu. Hiyo ndio lengo letu kama taasisi.
Naye mratibu wa taasisi hiyo Francisca Camilius amewataka waajiri kutoa haki kwa wafanyakazi sambamba na kutoa wito kwa wafanyakazi wa majumbani kujiunga na chama hicho ili kiweze kuwasaidia wanapopata matatizo.
Wafanyakazi wa majumbani wamepoteza ajira zao, lakini wafanyakazi wahamiaji na wao pia wamelazimika kuendelea kuwa huko wakifanya kazi pasi na kuwa na mikataba. Kwa hiyo tukasema wenzetu wako nyumbani, lakini bado wana mahitaji ya kila siku ambayo ni ya lazima kwao. Tukasema japo kidogo kwa kushirikiana na ADWF tuweze kuwasaidia kuwapatia msaada huu. Na leo tumeweza kuwapatia mchele, sukari pamoja na mafuta ya kupikia. Kwanza waajiri, kila mwajiri ambaye ana mfanyakazi wa majumbani aje amuunge na chama cha wafanyakazi. Kwa sababu uwepo wa mfanyakazi kwenye chama cha wafanyakazi inasaidia sana kupunguza changamoto nyingi ambazo zinawatokea huko nyumbani wakiwa na wafanyakazi, kwa sababu tunatoa elimu ya kutambua wajibu wao, lakini mwajiri naye tunamkumbusha kutoa ile haki kwa mfanyakazi ambaye anatimiza wajibu wake.
Kwa upande wao, wafanyakazi wa majumbani wametoa shukrani zao kwa msaada huo, huku wakiitaka serikali kuwashika mkono hususan katika kipindi hiki ambacho wengi wao hawajarejea makazini kutokana na janga la korona.
Hali ni ngumu kusema kweli, kutokana na maisha yetu ya Zanzibar kama tunavyofahamu, na tukitizama sisi wengine wanawake tuna na watoto. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali izidi kutuangalia kwa jicho zuri, ili watuongezee au watufikirie ni namna gani ya kupata ajira nyingine hapa hapa ndani ya nchi yetu, tuendelee na maisha kama kawaida.
Naupokea msaada huu kwa furaha na mapenzi yote na kutoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wetu kupata misaada hii. Kwa kweli inatusaidia katika harakati zetu za maisha. Sehemu zetu za kazi kusema la ukweli bado ni tatizo, kwa sababu waajiri wetu wengi nikiwemo na mie bado hajanirejesha kazini kutokana na tatizo la korona ambalo liliingia nchini. Kwa hiyo na wao bado kutokana na pirika zao za kazi hazijarudi vizuri, kwa hiyo na sisi inakuwa bado ni tatizo kuturejesha katika nafasi zetu za.
Misaada hiyo iliyotolewa kwa ushirikiano kati ya taasisi ya CHODAWU na shirika la wafanyakazi wa majumbani duniani ni pamoja na sukari, mchele na mafuta ya kupikia. Harith Subait, ZCTV Habari.